Na moja kwa moja kutoka nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, ikiwa ni saa 12 saa za Afrika ya Kati, saa 1 saa za Afrika ya Mashariki, tarehe 2 za mwezi wa kwanza 2025, na mimi ni Rajab Wakili Kabonga. Ili kuwa kwanza kupata habari zetu za moto kila siku, tafadhali like pia subscribe Baraka1 TV. Tuko pia Facebook pamoja na TikTok. Like na follow page zetu unavyotoka kwanza kupata habari zetu za moto kila wakati. Kwanza ni muktasari wa habari zenyewe za moto. East Africa, Rwanda kufikishwa mahakamani Arusha nchini Tanzania. Butembo, mahakama ya kijeshi yawafikisha kizimbani wanajeshi 23 kwa makosa ya uhaini, makosa ya kijeshi na upotevu wa silaha za kijeshi. Kivu ya Kaskazini, Wanyarwanda wanaoishi Marekani na Ulaya kujifanya kuwa Wakongomani kwa lengo la kuwasaidia M23, Alliance Fleuve Congo pamoja na RDF. Naam, karibu sana ndugu mtazamaji wa Baraka1 TV kokote ambako unakuwa unasikiliza matangazo yetu. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Ungana na Baraka1 TV kwa nia njema kabisa ya kuendeleza kuwasaidia ndugu zetu ambao wapo kwenye uwanja wa vita. Ili kuweza kuungana na sisi, tafadhali tumia namba hizo za simu na utawasiliana na Baraka1 TV. Heri ya mwaka mpya kokote duniani ambako mko mnatusikiliza. Na moja kwa moja tuanze na taarifa hizi kutoka huko Arusha nchini Tanzania, ambako Rwanda kufikishwa katika mahakama ya Afrika Mashariki huko Arusha nchini Tanzania. Mwendelezo wa kesi dhidi ya Rwanda kwa makosa yaliyofanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kwa kukeuka haki ya binadamu inaendelea vizuri. Hayo yaliongeleka kwenye kikao cha mawaziri huko Mbuji-Mayi chini ya uongozi wa rais wa nchi Bwana Felix Antoine Tshisekedi Tshilombo. Pia kuna kesi nyingine dhidi ya Rwanda kwenye mahakama ya Afrika ya haki ya binadamu itakayoanzishwa hiyo rasmi tarehe 12 mwezi wa pili 2025. Waziri wa Sheria na Mlinda Muhuri wa Jamhuri Bwana Constant Mutamba amethibitisha uwepo wa kesi hiyo na kusema kwamba huu ni ushindi wa awali kwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kesi hiyo ilifunguliwa na DRC dhidi ya Rwanda tokea mwaka 2023. Constant Mutamba ameikumbusha tena mahakama ya uhalifu wa kivita CPI kuanza harakati upya ama kufanya haraka uchunguzi wake dhidi ya makosa ya kivita yanayofanyika nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo kutokana na mauaji ya magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF. Hii ni Baraka1 TV.
Zinaenda.
Na baada ya taarifa hizo kutoka huko maeneo ya Arusha, na moja kwa moja tuingie maeneo ya Butembo ambako mahakama ya kijeshi yawafikisha kizimbani wanajeshi 23 wa FARDC. Mahakama ya kijeshi kitengo cha Butembo kimewafikisha mahakamani wanajeshi wa FARDC 23 kwa makosa ya kutoa taarifa za kijeshi kwa maadui. Askari hao ambao waliwekwa chini ya ulinzi baada ya kuonekana wakitoa taarifa nyeti za FARDC kwa adui na kukimbia uwanja wa vita wakati magaidi wa Alliance Fleuve Congo M23 pamoja na RDF wakipigana na majeshi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wazalendo huko kusini mwa Lubero mkoani Kivu ya Kaskazini. Hukumu yao ilisomwa hadharani ndani ya manispaa ya Lubero ikiwa ni takriban kilomita 50 kutoka uwanja wa vita. Taarifa kutoka kwa msemaji wa jeshi Luteni Kanali Mak Hazukay. Askari hao wanashtakiwa kwa makosa yafuatayo: kuvujisha siri kwa adui, uhaini ndani ya jeshi, dalili za ubakaji, upotevu wa silaha, kutokuheshimu kanuni za kijeshi na mauaji kwa raia. Hii ni Baraka1 TV.
Na baada taarifa hizo kutoka maeneo ya Lubero, na moja kwa moja tuingie maeneo ya Norway ambako Wanyarwanda wanajifanya Wakongomani kwa kukusanya misaada kila mwaka kuwasaidia M23 pamoja na Red Tabara Twirwaneho katika milima ya Kutarafani Fizi. Wanyarwanda waishio Ulaya, Marekani pamoja na nchi nyingine za ughaibuni wamejibadili na kuanza kujiita Wakongomani huku wakiwa na ajenda moja ya kuwasaidia wapambanaji wa M23 RDF pamoja na Alliance Fleuve Congo na pia kuwasaidia wapiganaji wa Makanika Twirwaneho huko jimboni Kivu ya Kusini, maeneo ya Minembwe, kwa lengo la kutaka kuangusha mamlaka ya Felix na kuweka utawala wa kitusi nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Mmoja kati ya Wakongomani wanaoishi Norway ambao walibahatika kukutana na Wanyarwanda hao na kujifanya kuwa marafiki ana taarifa zaidi na anatuonyesha jinsi gani alivyopata taarifa kutoka kwao na mipango ambayo wako nayo kila wakati kwa ajili ya kujaribu kuiangusha DRC.
Ya ila nilitaka sema hivi, Kagame yeye plani zenye alikuwa anacheza zishajulikana sana. Mie niko na urafiki na Wanyarwanda. Wanyarwanda wameanza kuya huku, wanavaleta huku kutoka Rwanda mwaima siku wale Wanyarwanda be balikuwa nasema mbo ni Bakongomani benye bako mukambi ya Rwanda. Wale balikuwa nasema mbo ni Bakongomani be banaishi mkambi ya Rwanda. Wameanza baleta hapa Norway, banakuya kwa wingi, kwa wingi kabisa, banakia majina za Bakongomani. Niko na barafiki ba mingi be nilikuwa napokea, wanakuya wananikutana huku kwa juu, mie nilikuwa niko saa mie peke mubazungu mie mwenyewe. Sasa wakati niliona weusi wenzangu nikajikuta mimi nafurahi sana ya hivi. Sasa tukaishi nabo ya walikuwa hawafahamu Kiswahili, ila wanaongea tu Kinyarwanda. Na kwa gisi nilikuwa nimeishi Uganda siku za kutosha, niliishi Uganda miaka karibu 10 yenye niliishi Uganda, nilikuwa nishaanza fahamu Kinyarwanda kidogo kidogo. Sasa tukakuwa naongea, muda kaenda, unajua sasa wanaume tunaenda tunakunywa. Basi hivi tukakuwa nakunywa, masiku vile zilienda hivi sasa, kumbe bako na valeta huku na bako na plani kubwa tena, banakuya bote biko na plani ya kutumikia M23 kusudi bakamate Nord Kivu. Njo ilikuwa plani ya Banyarwanda. Hivi sasa siku moya kwenye nijuie hii kode, siku moya nilikuwa tunaikala vaisha lewa, nikibakutana vaisha lewa hivi, mie nikifika baadaye nyuma hivi nikikutana bako mabishano ya pesa zenye balituma Uganda za kununua chakula ya M23 mahindi. Hivi nikifika vitu vimefika katikati, nikifika na habaya maliza jukuko siku moja nikikwambia nitakutumia mahabari fulani yenye nilipata, sasa niko na kuelezea. Kisha sasa wakaendelea wakaongea, nikiwasikiliza kwa juu mie sijue vyabo kama bako nafaa vyabo namna gani. Basi hivi nikiwasikiliza plani, kumbe bajamaa banachangishaka pesa zinaenda Uganda, zinauza mihindi, zinauza chakula, banabauzia manguo wale ba M23 make na njo kwa maana vita umeona yabo imefika mbali. Kisha sasa vile bakakuwa nauza ile machakula ile kwa ile magrupe yabo wanafanya banatuma banaunga ba Norvege ba Swedeni juu bamwa banenda Swedeni, bamingi banenda Norvege na bengine bamingi banenda Canada. Wana sasa kusudi nijue hili yote balikuwa na grupe kwenye banakutananiaka kuma telefoni. Sasa na kusudi bikuwe hivi bijulikane, waliendaka wakatuma pesa mumoya muwabo akazikula ndani. Mwakati alizikula ndani, vita ikakuwa vita. Wakati vita ilikuwa vita, wakampiga vita hatari. Majina zebako nazo huku zenye banaandikiwamo kuleta huku, maake zebalikuia hako ni majina za Wakongomani zote zote ni za Wakongomani, lakini wenyewe wote bamingi wote wote ni Banyarwanda.
Na Batusi banakuya majina za Bakongomani hapa Ulaya, banapanga plani yabo, bako na maplani zabo, banapanga M23 napata chakula kama kawaida. Sasa kwenye vitu vilikuya kuia ngufu ni hapa kwenye balianza kula pesa, banaanza kulana amo pesa abo kwa abo wanakulana, kisha sasa wanapigana hivi kutuma pesa vimisha shimama. Sasa bako muvita, biko piga mwenzabo vita, lakini ule mwenzabo alisha staki na kuleta hapa, ila sasa unaleta ya hapa Bulaya Norvege inaendaka polepole na vitu vya hii nchi banavifanya siri. Basi hivi juu mimi nilikuwa karibu hapo, nikipata kuyua kwa zile information zabo zenye banafanyaka, ila ule mwenzabo mwenye bako na katala njo akaenda akanielezea sasa kwa urefu. Nikamuuliza, depuis mupangie kutuma hizi pesa na nia yenu ilikuwa nini kusudi mufike kunini? Ya hivi bakabambia bale bote benye balishaka banatumaka zile pesa wakati yenye M23 itakamataka inchi na itakamataka Goma, wakati batagabula ile Nord Kivu ikuwe kusehemu ya Rwanda wala baifanye inchi, ngo batabafanyaka batu bakubwa ambo batabafanya batu bakubwa wa ile eneo, njo kwa maana banajiungaka na kusudi abo na chengine abo bana babaguaka ambo banikalaka bako babagua kule Rwanda sana. Kisha sasa Kagame alipangaka bajigombaneko inchi baipanule ya Rwanda, njo plani yake. Kisha huyu mwenzabo yakaniambia vile alienda ona vishamchokesha sana ye na bibi yake na watoto, tena bako namlipisha wakati balikuya huku balipana pesa muyuene za mingi kusudi bakamate jina za wakongomani ba mingi bebako makambi za Uganda, bebako makambi za mingi mingi fasi fulani fulani saa Tanzania, majina zabo bakazibeba za bale bakongomani bakazibeba Rwanda na bakakuwa na beba Banyarwanda njo bakakuwa na kuya huku Bulaya fulani kakuwa vile.
Na baada ya taarifa hizo kutoka Norway ndiko tunafunga kurasa zetu za asubuhi hii ya saa 12 Afrika ya Kati, saa 1 Afrika ya Mashariki. Operation Saidia Mzalendo bado iko inaendelea. Ungana na Baraka1 TV kwa nia njema kabisa. Tunawatakieni wote heri ya mwaka mpya, na hivi ndivyo Januari sasa inavyoanza. Mimi ni Rajabu Akili Kabonga. Chao chao, wakati mwingine.